The Kibra by-election perhaps underlined the disorder in the dying ruling party and the dead opposition alliance and revealed the lines along which new realignments will be formed. ODM leader Raila Odinga has now called the country to focus on the Building Bridges initiative that is expected to define the 2022 succession battle. NTV's Seth Olale reports on the divisive vote that was also the bridge to new political bonds.
2 days after ODM's Imran Bernard Okoth won the Kibra by-election, party leader Raila Odinga, who was accompanied for the second successive time with Machakos Governor Alfred Mutua, led his troops in thanking the electorate at Kibra's DC grounds.
Bedroom, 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 bedroom. Shukrani sana kwenu kwa kunitolea mimi aibu.
Na mimi nataka niwahakikishie hapa kwamba hii safari sasa imeanza na tutazidi kutenda.
Odinga, who had reached out to new allies to help him defend a key stronghold, turned his focus to the fruits of his alliance with President Uhuru Kenyatta, the Building Bridges initiative that has in part informed the new political realignments.
Kibra ndio imekuwa hatua ya kwanza ya mambo ya BBI, kuonyesha kwamba Wakenya wako tayari kwa BBI. BBI itaunganisha Wakenya wote.
Mimi nitaweka Waluhya pamoja, tuwe kwa mambo ya handshake pamoja. Sitaki Waluhya wowote mahali waliko wawe nje ya handshake ile ya Uhuru na Raila Amolo Odinga.
Siasa ya Kibra ndio mwelekeo wa siasa ambayo itakuja ya miaka 50 ya Kenya ama 100.
Kama venye tumesema bedroom ya baba ni no go zone, hata kwa wao Ikulu itakuwa no go zone.
Hiyo Kibra ni kionjo. 2022 tutaelekea hiyo njia. Sasa 2022 tutapigia Raila akisimama, mtampigia kura.
Baba amefungia wakora wasiingie bedroom, sawa sawa. Sasa ile kitu tunataka Uhuru na Raila wafanye, wafungie wakora wasiingie 2022.
ODM, that carried the day in a by-election marked by violence in some areas, said it would not apologize for the violence meted out on some Jubilee leaders and Jubilee's McDonald Mariga supporters.
Hii salamu ya Kibra, hivyo ndio tunasalimianga watu hapa Kibra.
Sasa hii kofia mimi nitakaa naye mpaka nisikie mwenyewe ni nani hiyo mwizi ambaye alikuwa anaivunja nyumba ya mtu ni nani? Si mnamjua? Si mnamjua?
A section of the leaders present also hinted at the formation of a new political outfit.
Lazima kiongozi awe ni kiongozi wa msimamo. Kushinda mnashinda pamoja, mkishindwa mnashindwa pamoja, lakini muwe pamoja.
The Kibra MP-elect is expected to be sworn in on Tuesday when Parliament resumes.